Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au bodaboda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.
Limepigwa pila gwaride kwa sababu Simba anacheza mpira kutokana na timu anayocheza nayo. Leo limepigwa pila gwaride, wanajeshi wamekula kifurushi, kimewatosha, watarudi nacho Mbeya, wataenda kuwasimulia wenzao. Leo Elie Mpanzu Mkiba Sawala leo kaanza kuwaweka.
Kwa leo wamekuwa ni wafungwa kweli kweli. Wewe ushakusikia wapi timu inaitwa Wajela Jela alafu wanacheza na mnyama Simba Sports Club alafu anapata alama tatu mbele ya mnyama? Hiyo ilikuwa ni maajabu ya Musa hayo. Hawa watani zetu, niwaambie shida watani zetu wana midomo mipana kama dela mjini. Shida ndugu zetu midomo mipanuka mno, haifungi. Au Kiswahili fasaha, zipu zao ziko wazi, zimeharibika. Zipu zao ziko wazi. Maana yake ni moja, kwamba wakiongea hawakumbuki kwamba mnyama hajacheza. Na nawaambia nchi hii ukiona timu yoyote inaongoza ujue mnyama bado hajacheza. Ndio tumeshakaa tayari tena, tumerudi kileleni tena. Bahati mbaya Chasambi alifanya, sasa hakuna tena bahati mbaya. Msimu huu klabu bingwa na shirikisho letu na ligi pia ni letu, watake wasitake.
Zile kelele za kusubiria mechi ya tarehe 8 kuamua ubingwa msimu huu bado zipo.
Ni kweli, ni kweli. Na niwaambia kabisa sasa, hiyo ni lazima tarehe 8. Tarehe 8 lazima tuchukue ushindi wa pointi 3 na tunawashenyeta kwa goli nyingi. Na hiyo Yanga wakae katika mkaa kula. Simba tuna kipolo. Simba tuna kipolo. Watu wanasema hivi siku zote ukiona maharage yanakaribia kuiva lazima yaruke bwa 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 bwa. Kwa hiyo Yanga wamelukaluka. Leo tumewachukua, tumewaweka pale nafasi ya pili. Na tarehe 8 watake wasitake lazima tuwashughulikie. Ni lazima tuwashughulikie. Yaani hiyo sio kwamba historia. Hiyo sio historia. Hiyo kwamba tutaloga tuogavyo, sawa, tutacheza mchoka la aina yoyote, ni lazima tupate point 3, tuchukue ushindi. Na Kiswahili fasaha, afe kipa afe beki. Ache tumalize. Lakini sasa angalia. Naam.
Waswahili wanasema mkeo mjamzito usimtukane mkunga.
Ana ni kweli, neno zuri sana hilo. Ila sasa wewe usimdharau mtoto eti kisa huyu mtoto kwamba ana mafua mdomoni. Mimi naitwa Malaika wa Simba, nafahamika. Naitwa Malaika wa Simba. Sawa.
Tuwapongeze Tanzania Prisons, wamejitahidi kiukweli, wamejitahidi kwa sababu wameweka block. Kipindi cha kwanza hawakuwa hawajiorganize vizuri, lakini cha pili wamejiorganize vizuri mpaka ametoa, hawajafunga goli lolote. Proud kwa kocha pia kwa kupanga timu vizuri, na unaona kabisa timu imecheza vizuri na matokeo Simba ameshinda 3-0.
Kuongoza ligi kwa pointi moja ni kitu kikubwa sana. Maana Yanga 2019 amewahi kuchukua ubingwa kwa magoli. Safari hii tunaongoza ubingwa. Tunaongoza ligi kwa pointi moja. Kwa hiyo siku ya leo tunamshukuru sana Mungu kupata ushindi siku ya leo. Siku leo kupata ushindi ndio indicator za Simba Sports Club kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la NBC Tanzania Bara.
Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au bodaboda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.